Kwamba Manchester United wako kwenye resi ya kumsajili a Wonder Kid mwenye thamani ya pauni milioni 84, na resi hii ni wanamtaka kiungo Sverre Nypan kutoka Norway ambaye thamani yake anauzwa kwa pauni milioni 84 akitoka klabu ya Rosenborg ya kule nchini Norway. Na inaelezwa tayari Manchester wameanza kumwangazia mchezaji huyu kwa muda, na kambi ya mchezaji huyu inataka kupata uhakika ama mchezaji mwenyewe anataka kupata uhakika kama atakuwa na nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Manchester, ndipo anaweza kukubali kujiunga na Manchester. Kwa hiyo kubwa, Manchester wako kwenye mbio hizi wakimfukuzia mchezaji huyu kuweza kumpata, miaka 17 peke yake. Inaelezwa huyu ni mmoja kati ya vijana wenye talenti kubwa kwa sasa barani Ulaya. Taarifa nyingine ambayo inahusu usajili ikiwahusu Manchester siku ya leo inamhusu wakala mashuhuri Jorge Mendes. Anasemekana anataka kufanya uhamisho mkubwa wa mshambuliaji Geovany Quenda mwenye miaka 17 akicheza kwenye klabu ya Sporting Lisbon ya pale nchini Ureno, na wameweka dau lake la kumuuza ni pauni milioni 100 mchezaji huyu, lakini Manchester inataka kutoa kati ya 40 kuelekea 60, na inaelezwa ni Manchester peke yake ambao mpaka hivi sasa wanaonekana wanatarajiwa kufikia dau la mchezaji huyu kuuzwa, ambaye katika michezo 16 aliyocheza amefunga magoli mawili mpaka hivi sasa, na huyu ni mmoja kati ya watu muhimu ambao inaonekana Manchester wanamhitaji akiwa na miaka 17. Lakini taarifa nyingine ambayo inahusu usajili siku ya leo ni kwamba Manchester kwa siku hizi za karibuni imekuwa ikiripotiwa inamtafuta kwa udi na uvumba beki wa kushoto wa Bayern Munich, Alphonso Davies, lakini kwa mujibu wa Sky Sports kutoka Ujerumani inasema kwamba Manchester huenda au wanaweza kumsajili mchezaji huyu bure kwa sababu mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu na bado hakuna makubaliano yoyote kati ya Munich na kambi ya mchezaji huyu. Kwa hiyo huenda akaondoka mwishoni mwa msimu akiwa ni mchezaji huru kabisa. Lakini hapo hapo Los Blancos Real Madrid pia nao wamekuwa wakigonga hodi ya kutaka kupata saini mchezaji huyu, na ikielezwa pia Alphonso Davies mwenyewe ana mahaba ya kujiunga na Real Madrid licha ya kwamba Manchester wanamhitaji kwa udi na uvumba na wamekuwa wakimshawishi mchezaji huyu kuweza kumpata. Kubwa jingine ambayo linahusu usajili kuwahusu Manchester ni kwamba beki wa Sporting Lisbon au Sporting Club do Portugal Ousmane Diomande amezungumza na Ruben Amorim, na kubwa linaelezwa ni kutaka kurudi kuungana tena na mwalimu huyu wa zamani ambaye alikuwa naye kwenye klabu ya Sporting. Kwa hiyo Ousmane Diomande ni kama anajipigia chapuo ya kuweza kuelekea klabu ya Manchester United. Taarifa nyingine ambayo ni muhimu pia kuipata mshabiki au mdau wa Manchester ni kwamba Ruud van Nistelrooy bado yuko katika viunga vya England akiendelea kuzengea zengea, na inaelezwa kwamba huenda akapata timu kati ya timu ambazo ziko kwenye ligi kuu ya soka England kama ambavyo mwenyewe amekuwa akitamani. Inaelezwa Southampton wanaweza kumpata, lakini pia inaelezwa klabu kama Wolves au Crystal Palace ni vilabu ambavyo huenda Ruud van Nistelrooy akapata nafasi ya kuweza kuvifundisha katika ligi kuu ya soka nchini England. Taarifa nyingine ya usajili siku ya leo inamhusu bwana mdogo Angel Gomes ambaye aliondoka Manchester mwaka 2020. Inaelezwa sasa Manchester wana nia ya kutaka kumsajili tena kijana ambaye alianzia kwenye academy ya United, baadaye mambo hayakwenda ndivyo sivyo, akaamua kuondoka zake, na amefanya vizuri sana akiwa na klabu ya Lille ya pale nchini Ufaransa katika miaka 4 tangu ambapo ameondoka Manchester kwenye mwaka 2020. Kwa hiyo Manchester wana nia ya kumrejesha kijana nyumbani ikiwa bado ni mdogo na miaka 24. Kwa hiyo huenda akaja kuisaidia klabu ya United. Taarifa nyingine ya leo ya usajili ni kwamba Manchester wana mpango wa kutafuta beki wa kushoto ambaye left back mzuri, lakini pia akifanyika kama wing backs. Kwa hiyo ndio kipaumbele kikubwa cha Manchester kwa sasa kuweza kumpata mtu wa aina hiyo kwenye dirisha la mwezi Januari au dirisha kubwa, lakini wanasema zaidi ni Januari kwa sababu bado kuna mashaka Luke Shaw kama ataendelea kuwa fiti kwa muda au Tyrell Malacia anaweza akafanya vizuri. Kwa hiyo inaelezwa Milos Kerkez kutoka FC Bournemouth ndiye mtu ambaye analengwa zaidi, lakini pia hapo hapo anatajwa Alphonso Davies kutoka Bayern Munich. Ni kwamba ni mlengo mwingine. Kwa hiyo kuna Milos pamoja na Alphonso Davies wakitajwa kwamba ni watu sahihi Wa kuja kucheza upande wa kushoto ambako kutakuwa na mabadiliko, kwa sababu Manchester kwa sasa chini ya Amorim itakuwa ikitumia mfumo wa walinzi watatu nyuma. Kwa hiyo itahitaji watu wawili ambao watakuwa wanafanyika kama mawinga wakabaji, wenyewe wakiita wingbacks. Kwa hiyo hii ni moja kati ya vitu muhimu kabisa. Lakini jambo jingine na jambo la mwisho kuhusu usajili kwa wakati huu ni kwamba inaelezwa kwa wiki kadhaa bodi ya Manchester imekuwa ikifanya mazungumzo ya ndani kwa ndani kujadili namna ya kuweza kupata saini ya Jarrad Branthwaite kutoka Everton. Utakumbuka kabla ya dirisha kubwa alikuwa ni mtu aliyezungumzwa sana na Manchester ilipeleka ofa, lakini ilishindikana baada ya Everton kushindwa kupunguza bei ambayo walikuwa wamemwekea Jarrad, mmoja kati ya wachezaji ambao Manchester imekuwa ikivutiwa nao na wanaona ni kijana potential kuja kufanya kazi ndani ya Old Trafford chini ya utawala mpya wa Mreno Ruben Amorim. Hizi ndio tetesi kubwa za wakati huu kuwahusu Manchester United ama Red Devils. Chao kwa sasa.